Okay, tuko sehemu ya pili ya soga. Now, hii ya pili kabla sijaenda, lakini subiri kabla sijaenda kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike muda mrefu kidogo, lakini nashukuru kwamba sasa kinafanyiwa kazi kubwa sana. Lakini kabla tujaenda huko, Soft Plus ni rafiki yako wa kweli kabisa, na nilikuwa nimewaambia kwamba kama una mtoto ambaye ndo amevunja ungo sasa hivi, mnunulie Soft Plus ili uweze kuwa na amani. We mama ambaye una hofu huko shule akienda itakuwaje, akichafuka, maskini hajajua bado kutumia pedi vizuri, hajajua kubadilisha, hajajua vitu vyote. Wewe iamini Soft Plus kwa sababu itamlinda mtoto wako, na mnunulie ile super kubwa kabisa, ile super ili aweze kuvaa aende shule, atacheza vizuri, atarukaruka, atafanya vyote, lakini atabaki msafi na wala hatachafuka, atakuwa mkavu, itamlinda na bakteria. Alafu uzuri ni kwamba muda wote itakuwa iko pamoja nao mtoto wako kama rafiki yake kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nenda dukani waambie naomba Soft Plus kwa ajili ya watoto wetu hawa. Hizi ndo ambazo pedi wanatakiwa watoto watumie jamani. Ya, lakini Coca-Cola pia inatupa nguvu nyingi sana na msisimko kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa hapa kwenye DADAZ. Ukiagiza chakula chako, make sure, hakikisha Coca-Cola iko pembeni ya baridi na joto la daa ile. Na lakini siongei daa peke yake, maana sisi tuko daa tu, lakini mikoa yote ambayo mnatuangalia, kama uko Arusha, kama uko Moshi, kama uko Tabora, kama uko Singida, uko Dodoma, uko kokote hapa Tanzania unatuangalia.
Kuna joto. Mwanza, mbona utaji Mwanza?
Kama uko Chato,
Sasa
hakikisha ukiwa unakula chakula unaweka Coca-Cola yako pembeni, unakula chakula chako vizuri, unashushia na Coca-Cola. Sasa mkuu wa mkoa wa Mbeya bwana, Hiki kitu ndo ambacho nilichokuwa nataka niwaambie kwamba imechukua muda kidogo, sio muda lakini no, sio muda.
kufanyiwa utatuzi.
Naomba ni refute nilichokisema, lakini imekuwa muda mrefu sana kwamba hawa waganga wa jadi wamekuwa wakiweka matangazo yao sehemu mbalimbali, tumekuwa tukitembea tukiyaona sehemu, yes, sehemu mbalimbali tulikuwa tukiona.
Tunapewa na namba za simu za kuwa tajiri.
Saa nyingine unaikuta kwenye miti, unakuta sijui kwenye mabango, unakuta nini, waganga wa jadi sijui wanaongeza nguvu za kiume, waganga wa jadi sijui anatibu kama unataka kazi, sijui kama unataka sijui nini, yani vitu vingi sana. Sasa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewaagiza polisi mkoani humo kuyaondoa mabango yote ya waganga wa jadi yaliyobandikwa mitaani, na amesema hivi, especially yale ambayo yakielezea kuongeza nguvu za kiume kwa madai kuwa yanawaingiza wananchi kwenye matatizo ya kishirikina, kwenye vishawishi vya kishirikina. Unaona, eh? Mkuu wa mkoa wa Mbeya amesema kwamba baada ya kuondoa mabango hayo waanze mchakato wa kuwakamata waganga wa jadi wote wanaokiuka taratibu za nchi
Safi.
Wanapotosha.
kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Amesema vijana wetu wameingia kwenye mitego, amesema vijana wetu wameingia kwenye mitego ya ajabu kutokana na matangazo haya. Sasa tumekuja kwenye topic yetu hapa kwenye DADAZ. Tunauliza kwa kiasi gani serikali inahusika na matangazo ya waganga wa jadi na yale yanayobandikwa, yani yale ambayo yanabandikwa mitaani. Sidhani kama serikali inahusika vyovyote hapa kwenye
Haiwezi, sidhani kama inahusika binafsi.
Hapana.
yani sidhani kama serikali inahusika hapa.
Kwa sababu serikali haiwezi ikajua kila kona na kila eneo shughuli zinazofanyika nje.
Yani haihusiki chochote. Yani hapa serikali tuiache kabisa yani.
Tuiache kabisa.
Tuiache kabisa. But I think kwamba imefika muda sasa, nadhani kwamba hawa waganga wamepitiliza sasa.
Hii ni swala la wananchi. Mm.
Wamepitiliza sana, yani imekuwa too much hizi nguvu za kiume, sijui ambayo utajiri, umekosa kazi, nyota, kusafishwa nyota.
Utajiri, kumrudisha mpenzi wako aliyopotea miaka 10.
Kumfufua. Kuna vitu vingi vya ajabu vinatokea.
Sana.
MC Madam Angel.
Kiukweli, yani wanachofanya hawa watu, kwa sababu wao ni wanadamu kama sisi, wala sio Mungu. Hawawezi kuwa na uweza hata 1% ya kusema kwamba wana nafasi ya kutupa siui dawa, siui kufanyaje ili sisi tuweze kupata mafanikio. Tunatakiwa tupambane, tuwajibike, kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, tunaweza tukafanikiwa. Maana hata maneno ya Mungu yanasema kwamba asiyefanya kazi asile.
Kwa kweli.
Sasa kwa hiyo waganga wanafanya kazi, unajua na
Sasa sisi kwa sababu mwisho wa siku ni uzembe na ufinyu wa kufikiri kwamba mimi nifanye kitu fulani ambacho kitaniongezea pesa, kitaniongezea kipato, nitapata riski ya kuweza kuendesha maisha labda mimi mwenyewe binafsi, labda na familia yangu, okay, labda nawezaje kusaidia hata jamii kwa hicho kipato, umeelewa? Watu wanataka shortcut, uvivu na kutotaka kufikiri, kuchangamsha akili, kuona kwamba mimi naweza nikafanya hichi kidogo, nikaanza na kidogo na moja Na 2 na 10 mpaka kikafika unakimbilia kwenda kupewa dawa sio na mganga.
Wanakimbilia kwenda kupewa dawa za kuwa matajiri.
Cha kujiuliza tu, mbona hao wenyewe sio matajiri?
Jamani, waganga hawajawahi kufanikiwa.
Hivi sijui, lakini yani sijui hivi, yani mtu unaweza ukawajibika ukafanya kazi ukatumia akili, maarifa, nguvu na juhudi, ukajikuta umenunua gari, ukatembelea gari zuri, ukajenga nyumba nzuri, ukawasomesha watoto wako shule nzuri. Jiulize mganga mtoto wake anasoma shule gani? Jiulize mganga yupi aliwahi kutembelea Range Cruiser? Jiulize.
Hayupo.
Yani uko mbali tu.
Yeah.
Hata IST hana.
Ila kuna waganga siku hizi, unajua kuna waganga siku hizi machikibao, yani wana hela.
Sawa sawa, hao sasa, yani sijui yani huko sina nani, kwa hiyo siwezi kulisemea hilo, ila
Wamejanjaruka wale wajanja wa kupiga tunguli wale wa zamani.
Alafu waganga siku hizi wengi matapeli.
Ni matapeli, ndio maana nakwambia wamejanjaruka sasa hivi wamekuwa matapeli.
tukiangalia zaidi, tuangalie mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anamwaga jasho, anatumia akili, afu tuweke na maisha ya mganga. Nani ambaye ana mafanikio ambayo yanaonekana?
Nadhani ni kwamba watu wanacheza na sio akili, watu wanacheza na shida za watu.
Akili
Ukiwa desperate sana, mtu anakuchezea hiyo. Kwa mfano, anaweza akasema kwamba let's say una matatizo ya nguvu za kiume. Kweli mtu ana matatizo ya nguvu za kiume, anaona huyu labda anatibu nguvu za kiume labda kwa njia ya kwa dawa za mitishamba au vipi, wanaenda. Majuzi niliona tangazo mimi nilikuwa naonyesha kwa yule dada ambaye alikuwa anasema kwamba sijui Freemason vitu kama hivyo nini nini, alafu baadaye ikaja ikatokea utapeli.
Yule naye yule. Akakamatwa.
Sasa mimi kuna rafiki yangu alipiga ile simu aliyosema kwamba simu ya huyo ya huyo Freemason.
Yule Freemason Freemason.
Du.
Yes, kujiunga 30,000. Unaona? Yes, anakwambia na anapokea simu vizuri tu na anakupa maelekezo vizuri na anakuambia kujiunga shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Sasa you can imagine yule dada tayari amesha display kwamba ukiwa na matatizo, alikuwa na matatizo, akajiunga, akapewa tu pete, akapata hizo hela. Kuna watu wana matatizo.
Magari kama yote.
Mimi nakwambiaje, kuna watu wana matatizo hapo. Yaani wewe unaweza ukadhani una matatizo. Kuna watu wana matatizo sana. Mimi every day hapa watu wanakuja getini pale kila siku wanakuja, nataka kumuona Boke, wakinielezea matatizo yao, so ndio maana najua watu wana matatizo kiasi gani. Sasa imagine mtu anaona tangazo kama lile kwamba ukivaa pete tu unaanza kupata manyumba, unaanza kupata magari.
bila kufanya kazi,
Unacheza na feelings za watu pale, mtu ameshakuwa desperate. Kwa hiyo anachukuliwa tu kirahisi, kumbe ni nani, kumbe
Kaishahangaika maskini.
Ni utapeli.
ni utapeli, hamna chochote. Kwa hiyo it's high time kwa serikali sasa hivi kuingilia, sio tu Mbeya, sio tu kwa mkoa wa Mbeya, lakini Dar es Salaam wamejaa tu wengi, wako mikoa mingine tu wako tu wengi, na kuna waganga watu wanajua.
Na wamefika kwenye point ya kuwa na kutuma message kabisa.
Na kuna waganga wako maeneo mbalimbali wanajulikana na ni tu wanacheza na imani za watu. Na kuna watu kweli wanaamini sana waganga, hawawezi kwenda bila waganga.
Wapo.
Kabisa.
Na wanajua kwamba yani hivi vitu mafanikio yanayopata nini kwa sababu wameenda kwa waganga. Yani they actually believe it kwamba wameenda kwa waganga. Hawajui kwamba kuna power of the universe. Unajua ukiwa unakitaka kitu ukakiamini sana, ukaamini sana kwamba unataka kile kitu, unakipata tu. Sasa wewe ndio unajua mganga huyo kafanya.
Unapata mganga ukafanya mambo.
Kumbe when you want something bad enough, the universe inakifanya hiko kitu kitokee. Yaani imradi wewe unafanya kazi za yani sana kukifikia kile kitu. Sasa wewe ukiwa mtu wa kwenda kwa waganga, utaamini tu kwamba mganga ndo anaifanya, kumbe hapana.
Ndo ananifanikisha haya mambo.
Na the universe inakuwa controlled na nani? Na Mungu, kama wewe ni mtu wa imani. Kwa hiyo ndo ambaye anafanya kila kitu kitokee jamani. Why tunaamini tunaweka hizi powers kwa watu wengine? Nguvu za kiume, si kuna madaktari?
kuna kufanya
Si kuna
Kabisa.
mazoezi,
madaktari jamani?
Na watu wanaamini mambo ya kienyeji kuliko hata
Si kuna madaktari tena kwa
Yaani nakwambia hapo ndo tunapokuja kuangalia.
mganga anatuma message, mjukuu wangu ile ndagu yako ile wanatuma message ni wezi.
Alafu sasa wana ujinga mtupu unaendelea, yani ni ujinga mtupu. Alafu sasa hivi ukiangalia, yani wengine mpaka wana social media kajipromote pale vizuri,
Yes.
Tena mitandaoni huko.
wana Instagram account kajipromote. Mimi mjinga mmoja aliwahi kunipigia, yani hata sahau, kwa sababu nilitaka nianze kumshushia moto ulao. Nikamwambia utaungua hapo ulipo. Everywhere you go. Wana hadi zile nini zinaitwaje zile hizi vipeperushi.
eti utaugua moto
Wanapeperushi vinasambazwa, unakutana nao pale ukishuka labda ukiwa unaenda labda feri, unakuta anakwambia babu yangu atakusaidia, ameandika hivi.
Brochure. Na baadhi ya wasanii wanasaidia sasa.
Hebu fikiria wewe mwenyewe, mpaka mganga ameenda ameandika, ameprint, amekuletea kipeperushi.
Kipeperushi.
Ujue Najma, hata wasanii
unasoma
Mganga anatafuta wateja.
wanachangia, wanaposti matangazo ya waganga, wasanii wanaposti mitandaoni.
wasanii
Sijui nani nani.
Sasa wewe ngoja nikuulize, Mungu asiyekuwa na peperushi wala brand ya kusema mimi ni Mungu, njoeni mniabudu, njoeni nitawasaidia shida zenu. Watu wanaenda kwake na wengine hawaendi, na bado wakisema Mungu nisaidie, na sio mtu wa Mungu, na Mungu anamsaidia huyo mganga. Na kama alivyosema hapa MC Madam Angel kwamba huyo mganga weka muangalie kafanikiwa. Anafanya nini? Kila siku niletee kuku. Akimaliza kumchinja anaenda kumla.
Wa sasa hivi sio hivyo Najma, waganga wa sasa hivi.
Alafu wana viela ndugu yangu.
Waganga wa sasa hivi wamejanjaruka. Mimi naambia sio wale watunguli peke yake, labda wa huko mikoani huko interior interior. Lakini hawa mijini wanataka hela, wanataka
Yaani
Wanacheza na akili
hela sasa hivi.
mimi ushauri wangu, mimi
za watu na hiyo shida.
Wanataka watu wanatengeneza mpaka promo. Wewe huyo mtu ametengeneza promo ya
we mpaka promo, mganga anatengeneza promo.
Magari yale nini,
Freemason, ametengeneza promo.
Freemason anatengeneza ile big graphic kabisa, mtu amekaa na ethics, ana mix video kwa ajili ya
nyumba.
Imagine watu wangapi wamepiga simu?
kuita wateja. Vijana wengi sana.
30,000 ngapi? Maana kujiunga 30,000.
Na hiyo 30,000 kujiunga, utakapofika pale sio ndio hiyo hiyo.
Hapana.
Utaona mambo mazuri kwa utaambiwa leta hiki, fanya hiki, hapo kama 200,000 tu
Unaanza upya.
Yaani jamani, kama Boki alivyosema mara ya kwanza, this has got nothing to do with the government.
unajikuta umetoa mtaji huo ungefanya biashara.
This is about us. Embu wananchi tuamke, embu tuamke, tuamke tuone kwamba watu ni wajinga tu hawa, ni roho zinawasumbua, ni njaa hizi, na wao pia wanatafuta hela.
Tufunguke tu akili zetu kwa kweli.
Hawakupi hela, wanatafuta hela. Yaani embu ni mtu ambaye amepata mafanikio kupitia hizo njia hizo, mali zimekaa muda gani? Vitu vya uongo, they perish. Ni vitu vya uongo, yani ni maroho, ni maspirit, ni uongo, ni matapeli, ni hawana hela, wamefeligi
Yes.
Hakuna atakaye kuelewa kesho tu
wale ndio waliopataga division 0, wamekosa kazi za kufanya.
Wakaona watafute shortcut.
Mjiongeze, just do something, kauze hata mahindi, kauze hata mahindi.
Wametafuta. Yes. Wamekuwa wajasiriamali.
Wamekuwa wajasi. Thank you.
Lakini wajasiriamali katika kwa namna nyingine, kwa ubunifu
Kwa kweli.
Yes.
wao. Kwa hiyo yani hata sisi Watanzania bado tuna nafasi ya kuweza kubuni kitu chako na wewe ambacho kikakutengenezea pesa.
Da, wasanii.
Tena pesa ambayo itakuwa ni halali, ambayo pia serikali itakutambua, kwa sababu ikiwa halali utalipa kodi, Kama una flame utalipia, yani vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvirasimisha.
Yes. Yes. True. True.
Na ukirasimisha pia serikali ikikutambua, bado una uwezo pia wa kujiongezea pesa, kwa sababu ukijirasimisha serikali ikikutambua, una uwezo hata kupata pesa kwenye taasisi za mikopo.
Yes. Kabisa.
Hivyo vitu vyote kwa sababu ni unafanya
Bwana, serikali ingie mtaani na wakamate.
Yes.
halali vinavyoonekana.
Mali wakamate.
Kwa kweli.
Kabisa. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv au akaunti yetu ya Instagram ni @dadaztvshow. Tunaenda mapumziko mafupi, tunarudi na mtukati.